Juu yangu, naye akanichukua nje katika roho. Bwana akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Bwana akanipitisha. Alichotangulia kukifanya Bwana, anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Anasema naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Hakuenda katika mwili, alienda katika roho. Alikuwa katika roho. Haleluya. Alikuwa katika nini? Na mkono wa Bwana uko juu yake. Kitu gani kilitokea? Na Bwana baada ya kumwekea huyo mtu mkono wake, akampitisha katika bonde lililojaa mifupa mikavu. Hakuanza kumpitisha kabla hajamwekea mkono. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Anaposema mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, nilifundisha huko nyuma nikasema tunapozungumza mkono wa Bwana tunamaanisha yule mtu anatembea na uwepo wa Mungu, anatembea na mamlaka ya kimbingu, hayuko peke yake. Chochote anachokifanya afanye yeye, bali ni Mungu ndani yake. Sasa Mungu akampitisha. Akampitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Sio mikavu, ilikuwa mikavu sana. Kinachoendelea, Bwana akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mifupa hii yaweza kuishi? Mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Unafikiri kwa nini Mungu anamuuliza swali hilo nabii Ezekiel? Anamuuliza, anataka ampime Ezekiel. Je, anaelewa mtu ambaye mkono wa Bwana ukiwa juu yake anachokaza ufanye? Anaelewa mtu ambaye roho wa Bwana akiwa juu yake mambo anayofanya? Anaelewa mamlaka mkono wa Bwana ukiwa juu yake? Anaelewa. Kuna watu wengine mkono wa Bwana uko juu yao, wanachoongea Mungu anatamani hata wachape. Wanakutana, mtu anamwangalia, anamtazama yeye ndiye atakayempa jibu, anakutana naye barabarani, anamwambia, yani mimi nakwambia, yani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yani nimechoka, yani nakwambia kidole kinaniuma, kucha inaniuma, mgongo unaniuma, kisogo, jana nani macho akataka yatoke. Yani anamfesi mtu apate tumaini. Haoni tumaini. Kuna watu huko hapa, watu wanapowatazama wanakutazama wewe katika jicho la ndani. Mungu alipokuweka kwenye ardhi hii, alipokuweka nyumbani kwako, alipokutoa pale kwenye familia yenu, alitaka akuchomoe mtu mmoja kupitia wewe. Toa majibu. Wamelia ndugu zako na wao wanalia. Wanazungumza habari ya ugumu wa maisha, na wewe ndio wa kwanza unasema jamani tunakufa, Tanzania inatupeleka wapi? Mungu anasema hivi, huyu anajua. Mwenye haki wa Mungu haishi kwa dira ya uchumi wa nchi. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa dira ya mbinguni.
Yes.
Anadiskasi nini huyu? Anasema hapana, huyu ngoja nitoe mkono wangu. Moja ya kazi ambayo Mungu alifanya alipomuumba mwanadamu, akasema mwanadamu, nimekupa mamlaka, katawale. Habari? Katawale.
Yao. Kuna watu unaweza kuwafikiri ni wanyenyekevu, sio wanyenyekevu, ni wanyonge. Na Biblia imesema hakuna kinyonge kitakachoingia katika ufalme wa mbinguni, ila watakaofaulu ni watu hodari. Watu hodari na wenye moyo wa ushujaa ndio watakao faulu. Watu ambao wanalia saa 7, saa 7 na dakika 5 wamefuta machozi, wanainuka, wanaliambia tatizo, sikiliza, uliingia kwa njia moja, utatawanyika kwa njia saba. Kama mengine yalipita, na wewe utapita.